Kupitia mfuko wa elimu wa taifa, TEA inafadhili miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi, lakini pia tunafanya ukarabati wa miundombinu ya elimu na kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Kwa Tanzania bara tunafanya katika ngazi zote za elimu, lakini kwa Tanzania Zanzibar tumejikita katika elimu ya juu ambayo ni sehemu ya muungano. Na pia tunatoa ufadhili wa miundombinu na vifaa kwa ajili ya shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa mwaka wa fedha ambao tumeumaliza wa 2022/23 tumetumia jumla ya shilingi bilioni 10.99 ambazo ziligharimia ufadhili wa miradi 132, na hii ilikuwa katika shule 151 nchini kote katika maeneo mbalimbali. Na miradi hiyo ilijumuisha ujenzi wa madarasa 114 katika shule 38. Vile vile tulijenga maabara 10 za sayansi katika shule 5 za sekondari, matundu ya vyoo 888 katika shule 37, lakini pia tulikuwa na uboreshaji wa miundombinu ikiwemo ni ujenzi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hayo yalifanyika katika shule 8 ambazo zilikuwa ni za msingi, na ujenzi huo ulihusisha ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo na mabweni katika shule zile zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile mamlaka iliweza kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu. Tulijenga nyumba 52 katika shule 13, na pia ujenzi wa majengo ya utawala 7 katika shule 6. Hizi zilikuwa ni shule za sekondari na moja ilikuwa ni shule ya msingi. Na miradi yote hii ambayo ilifanyika katika mwaka wa fedha 2022/23 iliweza kuwanufaisha wanafunzi 22,556 na walimu 123 nchini kote. Sasa kama nilivyotamka hapo awali, tunafanya pia miradi katika sehemu ya Tanzania Zanzibar, lakini tunajikita kwenye elimu ya juu. Sasa kwa mwaka wa fedha 2022/23 tulitekeleza miradi yenye thamani ya shilingi milioni 500, na hii ilinufaisha vyuo au taasisi mbili za elimu ya juu kwa upande wa Zanzibar, ikiwemo mradi wa ukarabati wa miundombinu pamoja na kutoa ufadhili kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia inajulikana kama KIS, ambao walipata ufadhili wa shilingi milioni 200. Lakini pia tulitoa ufadhili kwa chuo kikuu cha Zanzibar kinajulikana kama SUZA, kampasi ya Benjamin Mkapa iliyopo Pemba, ambao walipokea ufadhili wa shilingi milioni 300. Na ufadhili huu kwa ujumla umenufaisha wanafunzi 700 katika vyuo hivi vyote viwili.